Nani anaweza akawa ni muuaji aliyetakaswa?
Who can be a sanctified killer?
Na anawezaje kuwa ni muuaji lakini ametakaswa?
How can he be a killer but sanctified?
Kwa sababu hii ni siri.
Because this is a mystery.
Kwa hiyo muuaji aliyetakaswa ni yule ambaye anajikuta akifanya mambo ambayo yanapotazamika hayaonekani kuwa ni mambo ya Mungu, lakini bado mtu huyo Mungu amemchagua.
A sanctified killer is the one that finds himself doing things that when they are seen, they do not think that they are godly things, but still this person God has chosen.
Let me tell you something.
Ngoja niwaambie kitu.
Usiangalie udhaifu ulionao.
Do not look at the weakness that you have.
Usiangalie tabia ambazo adui anazitumia kwa ajili ya kuweka vikwazo kwenye maisha yako.
Do not look at the characters and behaviors that the enemy is putting in your life.
Usiangalie vifungo ambavyo vinakuzunguka.
Don't look at the cages that surround you.
Usiangalie yale ambayo unajikuta unayafanya alafu unajutia kwa nini unayafanya.
Do not look at what you find yourself doing and at the end of the day,
Hayaondoi ukweli wa kwamba Mungu kuna jambo alilifanya special kwa ajili yako. Wow, karibu
you're welcome
kwa ajili ya kuweza kusikia habari njema
to hear the good news
kutoka kwa Mungu aliye hai.
from the living God.
Nami ni mtu wa Mungu ProphetSimonCharisma,
I am the man of God, ProphetSimonCharisma,
ninayekualika kwa ajili ya kuweza kushiriki habari hizi njema.
who I welcome you to be a partaker of this good news.
Umebarikiwa mno.
You are so much blessed.
Mungu wa mbinguni amekubariki, na ndio maana umepata neema ya kuweza kusikia habari hizi njema.
God in heaven has blessed you. That's why I've gotten the grace to hear this good news.
Mungu akubariki zaidi.
May God bless you more.
Ninakuombea Mungu wa mbinguni autegemeze ufahamu wako katika hali inayompendeza,
I pray for you, God of heaven, to make your mind in a pleasing way for you to understand
ili uweze kuelewa lile ambalo Roho wa Mungu anataka ulielewe siku ya leo
what the Holy Spirit has purposed for you to understand today in hearing His word.
katika kulisikia neno lake. Umebarikiwa sana.
You're so much blessed.
Karibu sana.
You're so much welcome.
Karibu sana.
You're so much welcome.
Wow, nini ambacho ninataka kukizungumza siku ya leo?
What do I want to speak today?
Ama ni habari gani njema ambazo nimekuletea
Or what good news have I brought to you
kama mwana wa Mungu upate kuzijua na kuzisikia?
as the Son of God to get to hear?
Ninataka kuzungumzia kuhusiana na muuaji aliyetakaswa,
I want to speak of a sanctified killer.
a sanctified killer.
Muuaji aliyetakaswa.
How can someone be a killer
Mtu anawezaje kuwa muuaji
and yet he's sanctified?
alafu ametakaswa?
How can it be?
Inawezekana vipi?
Unapomchunguza Mungu katika uumbaji wake na ufanisi wake,
When you research about God on His creation,
unakutana na mazingira ambayo wakati mwingine kuyaelewa unamhitaji Roho wa Mungu aweze kukufunulia ili uweze kuyaelewa.
you meet with the environments to understand them. You need the Holy Spirit to reveal to you so for you to understand.
Kwa hiyo sikiliza kwa umakini sana nini Roho wa Mungu anamaanisha kwa somo hili.
Listen to me very careful. What the Holy Spirit is meaning in this sermon.
Muuaji aliyetakaswa anaweza akawa ni nani?
A sanctified killer. Who can it be?
Nani anaweza akawa ni muuaji aliyetakaswa?
Who can be a sanctified killer?
Na anawezaje kuwa ni muuaji lakini ametakaswa?
How can he be a killer but sanctified?
Kwa pamoja katika kuweza kuchambua maandiko
Together, in researching the Bible,
tutapata kujua kwamba nini ambacho Mungu anakimaanisha.
we'll get to know what God means.
Warumi sura ya 8
Romans chapter 8,
kuanzia mstari wa 28.
from verse 28.
Kuna mambo ambayo Mtume Paulo anayaeleza hapa
There are things that Apostle Paul is elaborating here that will lead us in knowing
ambayo yatatupeleka katika kuweza kujua kwamba kwa nini Roho wa Mungu ameleta somo hili,
why the Holy Spirit has brought this sermon, a sanctified killer.
muuaji aliyetakaswa. Wow. Warumi sura ya 8 mstari wa 28.
Romans chapter 8, verse 28.
Neno la Mungu linasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote
And the word of God says, and we know that all things,
Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Wow, Shemasi, naomba urudie Warumi 8:28. Warumi sura ya 8 mstari wa 28 kwa umakini mzuri sana, kwa sababu tunaanza kufunua siri ambayo Imefichwa katika maandiko haya
We are beginning to reveal the mystery which is hidden in this scripture,
ambayo itatupeleka katika kuweza kumjua kwamba huyu muuaji aliyetakaswa ni nani.
which will lead us to know who is this sanctified killer.
Yes. Warumi 8:28, karibu.
Thank you, Prophet of God.
Yes.
Neno la Mungu linasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao.
Cha kwanza, Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao.
The first thing, God works together those who love him.
Okay, endelea.
Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Wale walioitwa kwa kusudi lake.
For those who are called according to his purpose.
Wale walioitwa kwa kusudi lake.
Those who are called according to his purpose.
Sikia nikueleze kitu ambacho Roho Mungu amekifunua katika maandiko haya.
Let me tell you something which the Holy Spirit has revealed in this scripture.
Maandiko yanasema,
The scripture says,
ukisoma Mathayo sura ya 22
when you read Matthew chapter 22, verse 14,
mstari wa 14, maandiko yanasema ya kwamba waitwao ni wengi, lakini wateule ni wachache. Mwanangu umefika hapo eh?
Yes, Prophet of God.
Yes, Mathayo sura 22 mstari wa 14. Unaweza kusoma? Yes.
Neno la Mungu linasema, kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache.
Ndio?
Ni wengi, ni wachache.
Waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache.
for many are called, but few are chosen.
For many are called, but few are chosen.
Chosen.
Maana yake nini?
What is the meaning?
Maana yake kuna watu ambao wameitwa
There are people who are called,
na kuna watu ambao wamechaguliwa.
and there are people who are chosen.
Kuna watu wanaitwa na kuna watu wanachaguliwa.
There are people who are called, and there are people who are being chosen.
Manake haya ni magrupu mawili ambayo yanawatenganisha watu wa aina mbili,
There are two groups which separate two people: those who are called and those who are chosen.
walioitwa na waliochaguliwa. Okay. Mwanangu, turudi Warumi 8, Warumi 8 mstari wa 28. Anza tena, soma.
Rumi 8 mstari wa 28.
Yes.
Neno la Mungu linasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Yes. Wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana yake katika kuwapatia mema wale wampendao,
It means in giving good to those who love him,
wale walioitwa kwa kusudi lake.
those who are called according to his purpose.
Maana yake yeyote yule ambaye ameitwa kwa kusudi la Mungu,
It means anyone who is called as per the will of God, anyone
yeyote yule ambaye amechaguliwa kimakusudi.
who is chosen purposely,
Nini kwa kusudi lake? Maana yake Mungu ameweka special package
God has placed a special package
ya mtu huyu kuweza kuifanya kwa kutimiza mapenzi ya Mungu.
of this person to do by fulfilling the will of God.
Manake yeyote ambaye yuko katika namna hiyo, manake mtu huyu lazima ampende Mungu.
Anyone who is in this form, this person must love God.
It's a condition kwamba wale wampendao, walioitwa kwa kusudi lake.
Those who love him, those who are called according to his purpose.
Maana yake yeyote mwenye kuitwa kwa kusudi la Mungu, Mungu ataweka nature ndani ya huyo mtu ya kumpenda, either anataka au hataki.
Anyone called as the purpose of God, God will put a nature in him of loving him whether he wants or not.
Nimesema kwamba tunaanza kufunua siri.
I said we are beginning to reveal the mystery.
Okay, mstari wa 29, Shemas, endelea.
Mstari wa 29, neno la Mungu linasema, maana wale aliowajua tangu asili
Yesu, Warumi 8:29. Ndiyo. Wale aliowajua tangu asili, yes.
aliwachagua tangu asili
Aliwachagua tangu asili, yes.
wafananishwe na mfano wa mwana wake,
Wafananishwe na mfano wa mwana wake,
ili yeye awe mzaliwa wa kwanza
ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
miongoni mwa ndugu wengi.
Okay. Mstari wa 30, yes.
Mstari wa 30, na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza.
Wow. Baada ya kuitwa, baada ya kuchaguliwa, hawakuachwa kama walivyo.
After being called, after being chosen, they were not left the way they are.
Ila kuna mambo ambayo Mungu aliyafanya kwa ajili yao
There are things that God did for them after calling them, after choosing them.
baada ya kuwaita, baada ya kuwachagua. Lakini hawa watu walichaguliwa lini?
When were these people chosen?
Ni wakati gani hawa watu walichaguliwa?
What time these people are chosen?
Maandiko yanatuambia kwamba watu hawa walichaguliwa tangu asili.
The scripture tells us these people were chosen since the beginning.
Nini maana ya tangu asili? Maana yake ni tangu ambapo uanzilishwaji wa chochote kile ambacho kilichopo katika hii dunia.
Since the beginning of anything that began in this world.
Tangu asili, maana yake tangu mwanzo wa ulimwengu.
Since the beginning. Since the beginning of the world.
Ndio maana ya tangu asili.
That's the meaning of since the beginning.
Maana yake kuna watu ambao leo hii unaweza ukawaona, lakini kuitwa kwao na kuchaguliwa kwao hawajachaguliwa wakiwa hapa.
There are people that today you might see them, but their calling and them be chosen, they are not chosen from here.
Kwa sababu maandiko yanaposema walichaguliwa tangu asili,
When the scripture says they are chosen since the beginning,
wakati asili ya hii dunia inaanza,
when the beginning of this world began, no one was in this world.
hakukuwa na mtu katika hii dunia. Oh. Asili ya hii dunia ilipokuwa inaanza, Mungu alipokuwa anaitengeneza hii dunia, hakukuwa na mtu.
When the beginning of this world began, when God was creating this world, no one was here.
Tunaposoma maandiko tunaona ya kwamba baada ya Mungu kutengeneza kila kitu katika dunia,
When you read scriptures, after God creating everything in the world,
ndipo alipomuumba mtu kwa sura na mfano wake.
it is when he created a person by his image.
Maana yake mwanadamu hakuwepo wakati asili ya ulimwengu inaanza.
The human being was not there since the beginning.
Lakini mystery inatuambia
Siri inatuambia,
ya kwamba walichaguliwa tangu asili.
these people are chosen since the beginning.
Maana yake wakati ulimwengu unaumbwa, maana yake hawa tayari walikuwepo na walishachaguliwa.
When the world was being created, these people were there and they were chosen.
Wow. What the mystery.
Nini siri hii?
What the mystery.
Nini siri hii?
Okay. Na walipochaguliwa hawakuachwa hivi hivi. Mstari wa 30, yes?
Na wale aliowachagua tangu asili
Maana yake waliochaguliwa kabla ya ulimwengu huu.
Those who were predestined before,
Ehe.
hao akawaita,
Hao akawaita. Ehe.
na wale aliowaita,
Okay. Hao akawaita.
and he called them.
Maana yake hakuna kuitwa isipokuwa kuna mahali walikuwepo.
There is no calling unless they were somewhere.
Sasa wanaambiwa watoke kule walipo waende au waje mahali ambapo Mungu anawaita wawepo.
Now they are supposed to come from where they are, and they should come to where God is calling them to be.
Oh. Maana yake walikuwepo mahali fulani.
They were somewhere.
Okay? Ehe. Na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita. Ni sawa sawa na leo hii nimchague mwanangu mmoja mahali alipo, alafu nimuite nimwambie njoo.
It is just like today. Like I should choose one of my child and tell him to come.
Njoo.
Come.
Alafu fanya, ninampa jukumu kwamba fanya jukumu hili.
Do this responsibility.
Kwa nini ninamuita?
Where am I calling him?
Kwa sababu nataka aje mahali ambapo yeye hayupo wakati huo.
I want him to come where he's not where he is at that time.
Kwa ninamuita kutoka mahali alipo wakati huo.
I'm calling him from where he is at that time.
Oh my God. Kumbe wakati wa asili hii ya ulimwengu,
Since the beginning of this world,
hawa walioitwa maanake kuna mahali walikuwepo.
these were called, they were in a certain place.
Kwa waliitwa kutoka kule ambako walikuwepo.
They were called from where they were.
Wow. Hao akawaita, na wale aliowaita aliwafanyaje? Endelea.
na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza.
Yes. Ehe. Ehe. Wow. Manake haya yote, kumbuka maandiko yanatuambia tangu asili.
Remember, since the beginning,
Maana yake waliitwa tangu asili, wakachaguliwa tangu asili,
they were called since the beginning. They were chosen since the beginning.
wakahesabiwa haki tangu asili.
They were justified since the beginning.
Ah, my God. Wakatukuzwa tangu asili.
They were glorified since the beginning.
Can you read in English version? Yes, KJV.
KJV, verse 30 says, moreover, whom he did predestinate, them he also called.
Yes. Yes.
And whom he called them, he also justified. And whom he justified them, he also glorified.
Aina nyingine ya version ulionayo mwanangu?
I
ISVS.
ISV says, and those whom he predestined, he also called.
Okay.
And those whom he called, he also justified.
Okay.
And those whom he justified, he also glorified.
Wow. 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 Hawa watu waliitwa kwa makusudi
These people are called by purpose,
na wakachaguliwa kwa makusudi,
and they were chosen by purpose.
lakini wao hawakujua kama waliitwa kwa makusudi.
They didn't know if they were called by purpose.
Wamekujaje kujua kwamba waliitwa na walichaguliwa?
How did they know if they were called and they were chosen?
Ni pale ambapo walikuja kupata wito wa awamu ya pili.
It is when they got the second calling.
Tunajuaje?
How do we know?
Yesu Kristo anatuita kwa awamu ya pili
Jesus Christ called us for the second time.
anaposema njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Come to me, all those who are troubled, and I'll give you rest.
Tunaposoma Mathayo sura 11 mstari wa 28 inatuambia hivyo, njooni kwangu. Manake anakuja kulikamilisha lile ambalo tayari lilishafanyika tangu asili.
He comes to accomplish what was done since the beginning.
Anapoita anamuita kila ambaye alishakusudiwa na kuchaguliwa tangu asili.
When he's calling, he's calling everyone who was called and chosen since the beginning.
Ai. Njooni kwangu enyi nyote.
Come to me, all of you.
Lakini wenye kuitikia sio wote.
Those who respond to the calling.
Wenye kuitikia sio wote.
Those who respond to the calling are not all.
Wenye kuitikia ni wachache.
Those who respond to the calling are few.
Wenye kuukubali huu wito ni wachache.
Those who accept this calling are few.
Na wanaokubali huu wito
Those who accept this calling,
kuna namna ya utofauti ambao unaonekana kwao, tofauti na wale ambao hawaukubali huu wito.
there's a difference to which is seen to them, different to those who do not accept this calling.
Na kila mmoja baada ya kuitwa na Kristo Yesu, baada ya kuja kwa Kristo Yesu, kuna mission ambayo anapewa, lakini ile mission sio kwamba imeanzia hapa baada ya kuitwa na Kristo Yesu.
Each one of them, after being called by Christ Jesus, after coming to Christ Jesus, there's a mission that is given, but that mission, it didn't begin after being called by Christ Jesus.
Mission hiyo ilianza kabla yeye hajaja hata katika huu ulimwengu.
That mission began before he came to this world.
Yeyote ambaye anakuja kwenye hii dunia anakuja kwa ajili ya mission.
Anyone who comes to this world comes with a mission.
Kuna mission ambayo Mungu amemkusudia kuifanya.
There's a mission that he or she is purposed to do.
Mission hiyo ni ipi?
What is this mission?
Sasa huwezi kujua isipokuwa Mungu amekujulisha.
You cannot know unless God has told you.
Yamkini kupitia baba wa kiroho, kupitia kiongozi wa imani, au ukapata neema ya ufunuo, Mungu kukufunulia na kukujulisha wewe mwenyewe personally ukapata kujua.
Maybe through spiritual fathers, through spiritual leader, or you get a grace and God reveals to you personally and get to know.
Kuna wito wa aina mbili.
There are two kinds of calling.
Kuna kuitwa kuja kwa ajili ya kutimiza makusudi ya Mungu yale ambayo yalishafanyika tangu asili,
There's me calling and to come to fulfill the purpose of God which was done since the beginning.
kwa ajili ya kuwa mwana wa Mungu, kwa ajili ya kuwa mtoto wa Mungu.
To be the child of the Son of God. To be the child of God.
Huu ni wito kwa kila mmoja.
This is a calling to every person.
Huu ni wito kwa kila mmoja.
It's a calling to every person.
Wito huu Yesu Kristo alikuja kuutimiliza pale msalabani.
This calling, Jesus Christ fulfilled it on the cross.
Alipokufa alikufa kwa ajili ya kila mmoja.
When he died, he died for each one of us.
Na ndio hili ambalo tumetoka kusoma katika Warumi sura ya 8 kuanzia mstari wa 28 mpaka mstari wa 30.
It is what we read from Romans chapter 8.
Yesu Kristo hakuwekwa msalabani kwa ajili ya Wakristo tu.
Jesus Christ was not kept on the cross only for Christians.
Yesu Kristo aliwekwa msalabani kwa ajili ya kila atakayemwamini.
He was kept on the cross for everyone who will believe in him.
Na kila ambaye anamwamini, huyo ndiye ambaye alishakusudiwa tangu asili.
And to everyone who believes in him. These are the ones who are purposed since the beginning.
Huyo ndiye ambaye aliitwa tangu asili.
These are the ones who are called since the beginning.
Huyo ndiye ambaye alichaguliwa tangu asili.
These are the ones who are chosen since the beginning.
Na huyo ndiye ambaye alitukuzwa tangu asili.
And these are the ones who are glorified since the beginning.
Yeyote ambaye anauitikia wito wa Kristo Yesu pale msalabani, hata leo hii wewe ambaye hujampokea Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukaamua sasa hivi kwa kulisikia neno hili, maana imani chanzo chake ni kusikia, kusikia neno la Kristo.
Anyone who accepts the calling of Christ Jesus on the cross, even today, you who have not accepted Jesus Christ to be the Lord and the Savior of your life, and decide right now, by hearing this word, faith comes from hearing, hearing the word of Christ.
Ukapata kusikia na kuamini, ukasema nataka kumpokea Kristo leo, maanake na wewe unakuwa ni mmoja wa watu ambao walichaguliwa tangu asili.
When you hear and believe, and you say, I want to receive Christ today, you become among the ones who are chosen since the beginning.
Na ni rahisi tu hapo ulipofuatana nami katika sala hii, sema: Bwana Yesu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
It is very simple. Where you are, follow me in this prayer. Lord Jesus, I receive you to be the Lord and the Savior of my life.
Nisamehe dhambi zangu zote.
Forgive all my sins.
Ingia ndani yangu, uishi ndani yangu, nami ndani yako.
Come in my life and live in my life, and me in you.
Ninaamini wewe ni njia, kweli na uzima, nami nimeamua kukufuata.
I believe you're the way, the truth, and the life. And I've decided to follow you.
Leo nimeokoka.
Today, I am saved.
Amen.
Amen.
Kwa kusali sala hiyo tayari umeokoka, tayari umezaliwa mara ya pili, tayari upo katika lile kundi la watu waliochaguliwa tangu asili.
By praying this prayer, you're already saved. You're already born again. You are in that group of those who are chosen since the beginning.
Ulichaguliwa tangu asili, na ndio maana leo hii asili hii imekuja kutimilika kwenye maisha yako.
You are chosen since the beginning. That's why this nature has been fulfilled in your life.
Haleluya.
Amen.
Sasa hili ni grupu la kwanza.
This is the first group.
Ni wito ambao kila mmoja ameitwa.
It is the calling each one of us is called.
Kila ambaye anampokea Kristo, wito huu ni wa kwake.
Everyone who receives Christ, this is the calling.
Na kuna wale ambao wanatengwa kwa ajili ya makusudi mengine ambayo Mungu anawapa kuyafanya.
There are those who are separated for special purpose, which God gives them to accomplish.
Wote tunaitwa kwa Kristo Yesu.
We are all called to Christ Jesus.
Wote tulichaguliwa tangu asili.
We were all chosen since the beginning, but
Lakini kuna wito mwingine ambao Mungu anamuita mtu na anamchagua mtu kwa ajili ya kufanya jambo fulani.
there's another calling which God calls a person and chooses a person to do a certain thing.
Mtu huyu atake au asitake, lazima atafanya.
Let this person want or not, he must do it.
Kwa kusema hivyo, ndiko ambako tunaelekea
By saying that, it is where we are going
kumpata muuaji aliyetakaswa.
to get the sanctified killer.
Okay. Fungua Yeremia
The book of Jeremiah, chapter 1.
sura ya kwanza. Yeremia sura ya kwanza.
Jeremiah chapter 1.
Asante Yesu Kristo.
Thank you, Lord Jesus Christ.
Yeremia sura ya kwanza.
Jeremiah chapter 1,
Wow. Yeremia sura ya kwanza tuanze mstari wa 4.
from verse 4.
Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4. Neno la Bwana lilinijia kusema,
Now the word of the Lord came to me, saying,
kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua,
Before you were formed in the body of your mother, I had no knowledge of you.
na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa.
And before your birth, I made you holy.
Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
I have given you the work of being a prophet to the nations.
Mungu anazungumza na Yeremia.
God is speaking to Jeremiah.
Anazungumza na nabii Yeremia.
He's speaking to Prophet Jeremiah.
Wakati huo Mungu anajua kwamba Yeremia ni nabii wake.
At that time, God knows Jeremiah is his prophet.
Amemweka kuwa nabii wa mataifa.
He has placed him to be the prophet of nations.
Lakini Yeremia hajui kama amewekwa kuwa nabii wa mataifa.
But Jeremiah doesn't know if he's kept to be the prophet of nations.
Hallelujah. Oh my God. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba,
Before you are formed,
kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua,
before you are formed in the body of your mother, I had knowledge of you.
na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa.
And before your birth, I made you holy.
Huyu mtu Mungu alimjua.
This person, God knew him.
Sio kila mtu Mungu anamwambia kwamba nalikujua na nalikutakasa.
Not every person God says, I know you and I sanctified you. No.
Anamwambia kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Lakini haya yote yanafanyika pasipo uelewa wa Yeremia.
All these things are made without the understanding of Jeremiah.
Hafahamu chochote kuhusiana na haya.
He knows nothing about this.
Hafahamu kama amechaguliwa.
He doesn't know if he's chosen.
Hafahamu kama ametakaswa.
He doesn't know if he's sanctified.
Hallelujah.
Amen.
Oh my God. Hafahamu kama amechaguliwa.
He doesn't know if he's chosen.
Hafahamu kama ametakaswa.
He doesn't know if he's sanctified.
Lakini Mungu anamwambia nalikuchagua.
But God tells him,
Na sio kukuchagua tu, nalikutakasa pia.
I sanctified you too,
Kwa nini nilikuchagua na kukutakasa? Kwa sababu nimekufanya kuwa nabii wa mataifa.
because I've made you a prophet of the nations.
Maana yake mtu huyu alitakaswa.
This person was sanctified.
Kutakaswa ni kufanyaje?
To be sanctified, what does it mean? To be sanctified,
Kutakaswa ni kutengwa
it is to be separated,
au kufanywa mtakatifu
to be made holy
kwa ajili ya kazi fulani ya Mungu.
for a certain work of God.
Kidunia leo hii tunaita kuwekwa wakfu.
Worldly today,
Lakini hii neno la kuwekwa wakfu Ni utimilisho ambao unatokea pale ambapo mtu anapata neema na tunapata kujua kidunia kwamba tayari jambo ambalo lilikuwa katika roho ambalo Mungu alishalifanya lina manifest.
It is the accomplishment which comes when a person gets a grace and we get to know worldly what God already made in the spirit is manifesting.
Mtu huyu kwamba anapata neema ya kuwa mchungaji, anapata neema ya kuwa prophet, anapata neema ya kuwa mwalimu, anapata neema ya kuwa mwinjilisti, halafu anawekwa wakfu, anatengwa, anatakaswa katika namna ya kukiri na kuandaliwa kwa ajili ya ule wito alioitiwa.
This person gets a grace to be a teacher, to be a prophet. He gets a grace to be a teacher, to be an evangelist. He's been separated. He's been sanctified in a way of professing and be prepared for the calling which is called for.
Lakini haya yote yanapofanyika, kuna jambo ambalo tayari lilishafanyika zamani sana,
When all these are done, there's something which was already done long ago.
zamani sana, na anayelifanya ni Mungu mwenyewe.
Long ago. Who does it is God himself.
Kwa Mungu anapomwambia Yeremia, nalikujua tangu sijakuumba na nalikutakasa tangu hujatoka tumboni.
When God tells Jeremiah, I knew you before you were made.
Manake kabla Yeremia hajatoka kwenye tumbo la mama yake, tayari alishatakaswa kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Before Jeremiah came from the womb of his mother, he was already sanctified for the work of God.
Wow. Wow. Leo hii mpaka Mungu anazungumza na Yeremia, tayari Yeremia alishatoka kwenye tumbo la mama yake, alishakuwa, kuna maisha alishayaishi.
Today, until God is speaking to Jeremiah, Jeremiah had come out from the womb of his mother. He had already grown. There's a life he had lived.
Haijalishi ni maisha ya aina gani, lakini maisha hayo ambayo aliyaishi tayari akiwa Mungu alishamtakasa tangu akiwa tumboni mwa mama yake.
It doesn't matter what kind of life, but the life that he lived, he lived where God has already sanctified him from the womb of his mother.
Wow. My God. My God. Leo hii tukichunguza, tukisema tuchunguze historia ya Yeremia kabla ya kuambiwa kwamba nimekuweka kuwa nabii,
When you research about Jeremiah's history before he became a prophet,
unaweza ukapata historia ya kushangaza.
you can get an amazing history.
Unaweza ukapata historia ya kutisha.
You can get scary history.
Unaweza ukaambiwa Yeremia alikuwa mwizi.
Jeremiah was a thief.
Unaweza ukaambiwa Yeremia alikuwa muuaji.
Jeremiah was a killer.
Unaweza ukaambiwa Yeremia alikuwa mtu fulani.
Jeremiah was a certain person.
Lakini haya yote hayabatilishi au hayawezi kuondoa ukweli ya kwamba Mungu alimchagua na kumtakasa tangia akiwa tumboni.
All these things does not change. They can't change that God already sanctified him and chose him since when he was in the womb of his mother.
Wow. Oh my God. Wow, my God. Sijajua ni Wakristo wangapi ambao leo hii wanaufahamu huu.
I do not know how many Christians have this understanding.
Let me tell you something.
Ngoja niwaambie kitu.
Usiangalie udhaifu ulionao.
Do not look at the weakness that you have.
Usiangalie tabia ambazo adui anazitumia kwa ajili ya kuweka vikwazo kwenye maisha yako.
Do not look at the characters and behaviors that the enemy is putting in your life.
Usiangalie vifungo ambavyo vinakuzunguka.
Don't look at the cages that surround you.
Usiangalie yale ambayo unajikuta unayafanya alafu unajutia kwa nini unayafanya.
Do not look at what you find yourself doing and at the end of the day
Hayaondoi ukweli wa kwamba Mungu kuna jambo alilifanya special kwa ajili yako.
it doesn't change that there's something God made special for you.
Ay, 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 ay. When you know this secret,
Unapofahamu siri hii,
adui
the enemy
ataacha kukusumbua na kukupelekesha,
will stop on disturbing you
kwa sababu hii ni siri.
because this is a mystery.
Mtu mmoja aliijua hii siri, alafu alipoijua hii siri,
One person knew this mystery. When he knew this mystery,
kwa sababu akakutana na mambo mengi, kuna wengine wakawa hawamwamini, wengine wakawa wanamsema vibaya, wengine wakawa wanazungumza vibaya kuhusiana na yeye, wakitazama historia ya maisha yake.
because he encountered a lot of things, others did not believe in him. Others spoke evil of him. Others spoke evil of him. Looking back at his history, he had this understanding that
Lakini alikuwa na huu uelewa kwamba kabla mimi sijaja, tayari kuna jambo Mungu alilifanya kwa ajili yangu.
before I came, there's something that God already did for me.
Mwanangu, naomba ufungue Wagalatia. Wow, a sanctified killer.
MWUAJI ALIYETAKASWA.
Wagalatia sura ya kwanza tuanzie mstari wa 11.
From verse 11.
Wagalatia sura ya kwanza kuanzia mstari wa 11. Kwa maana ndugu zangu, injili hiyo niliyowahubiri na wajulisha ya kuwa sio ya namna ya kibinadamu. Kwa kuwa sikuipokea kwa mwanadamu,
For I neither received it from man,
wala sikufundishwa na mwanadamu,
neither was I taught it,
bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo.
but the revelation of Jesus Christ.
Paulo, mtume Paulo anajaribu kulieleza kanisa la Wagalatia kwa wakati huo.
Apostle Paul is telling the church of Galatians at that time,
Kwa nini? Kwa sababu ya yale ambao walikuwa wameyaleta juu yake, kwa ajili ya mafundisho ambayo walikuwa wanawafundisha, kwa ajili ya mafunuo ambayo walikuwa wanawapa, lakini wakawa wanashindwa kuelewa na wakawa wanamdefine vibaya.
because of what they brought upon him, because of the teachings that he taught them, because of the revelations that he gave them, they failed to understand. They defined him wrongly.
Akawaeleza maelezo haya.
And he told them this.
Ya kwamba injili ninaowahubiri nawajulisha kuwa sio ya namna.
That
Maana yake nini kusema sio ya namna ya kibinadamu?
what do he mean?
Kwamba uelewa wake yeye Paulo
His understanding, Paul,
hakuupata kwa sababu ya kufundishwa na mitume.
he didn't get it from being taught by the disciples.
Ufahamu wake na uelewa wake na injili ambayo alikuwa anaifundisha ulitokana na mafunuo ya Yesu Kristo.
It came by the revelation of Jesus Christ.
Mfano leo hii mimi mtu wa Mungu, Roho Mungu azungumze nami jambo ambalo yamkini kwenye Biblia halipo, ni ufunuo.
For example, today, I, the man of God, the Spirit of God to speak through me, something that which is not in the Bible, that's a revelation.
Mungu ameleta ufunuo, na ufunuo huo kwenye Biblia haupo, lakini ni ufunuo.
God has brought revelation. And that revelation, it is not in the Bible.
Nani amenifunulia?
Who has revealed to me?
Yesu Kristo kupitia Roho wake Mtakatifu amenifunulia, nami nikapata kukujulisha na kukufundisha.
Jesus Christ through his Holy Spirit has revealed to me. And I get to tell you and to teach you.
Alafu nikakwambia ninachokueleza si kwamba nimefundishwa mahali fulani, la hasha.
And I tell you what I'm telling you, not that I'm taught in a certain place. No.
Mungu amenifunulia nami nimekuja kukufundisha.
God has revealed to me and I've come to teach you.
Ndicho ambacho Paulo alikuwa anakisema.
It is what Paul was saying.
Anasema mstari wa 12, kwa kuwa sikuipokea kwa mwanadamu wala sikufundishwa na mwanadamu, kama mimi ambavyo ninakueleza kwamba ufunuo huu si mwanadamu amenifundisha, bali Roho Mtakatifu amenifunulia, ila mimi ninakufundisha wewe.
Just like the way I'm telling you, this revelation, it is not the human being has taught me. It is the Holy Spirit who has revealed to me, but I'm teaching you.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mwanangu Shemasi Esther, yes, Wagalatia sura ya kwanza anzia mstari wa 11.
Galatia 1:11.
1:11, yes.
Neno la Mungu linasema, kwa maana ndugu zangu, injili hiyo niliyowahubiri nawajulisha
Ndio. Yes. Yes.
ya kuwa siyo ya namna ya kibinadamu.
Mstari wa 12.
Kwa kuwa sikuipokea kwa mwanadamu wala sikufundishwa na mwanadamu, bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo.
Yes. Bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo. Yes, mstari wa 13.
Maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani.
Here we begin to extract the mystery.
Tunaanza kuijua siri.
Tunaanza kuijua siri sasa. Ha. Yes, Mstari wa 13, ndio?
Maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi.
Yes. Yeah, kuna yule ambaye anasema Prophet Simon tunakujua.
Prophet Simon, we know you.
Huyu mimi nilisoma naye.
I studied with him.
Huyu mimi nilicheza naye.
I played with him.
Huyu mimi so. The same to you.
Vile vile kwako.
Kuna watu leo hii ukija afu ukiwaelezea habari za Kristo, wanakuambia wewe bwana tunakujua.
There are people when you tell them concerning Christ, we know you.
Wewe tulikesha na wewe bar. Wewe tulikuwa tunafanya hivi na hivi na hivi.
We did this and this and this together.
Lakini wasichokijua, walipokuwa wanayafanya hayo pamoja na wewe, tayari kuna mambo ambayo Mungu alishatangulia kuyafanya wao hawayajui.
What they do not know, while they were doing this together with you, there are things that God began to do they do not
Hallelujah.
Amen.
know.
Yes. Mstari wa 13 rudia.
Maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi, kwamba naliliudhi kanisa la Mungu kupita kiasi, nikaliharibu.
Yes. Naliliudhi kanisa la Mungu, yes. Kupita kiasi, yes. Nikaliharibu, ndio.
Nami naliendelea katika dini ya Kiyahudi kuliko wengi waliohirimu.
Maana nilishika taratibu za dini ya Kiyahudi kuliko wote. Kama kuna mwanafunzi ambaye alishika dini kweli kweli, mimi ni mmoja wapo. Kama kuna mtu ambaye alikuwa hayuko tayari kuangusha udini wake, hayuko tayari kuacha kuona ya kwamba dini yake inapata aibu, mimi ni mmoja wapo. Ehe, endelea.
Nami naliendelea katika dini ya Kiyahudi kuliko wengi waliohirimu zangu katika kabila yangu.
Ehe.
Nikajitahidi sana katika kuyashika mapokeo ya baba zangu.
Yes. Mstari wa 15.
Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu
Wow. Oh my God. Wow.
akaniita kwa neema yake.
Ay, ay, ay. Wait. Lakini Mungu aliyenitenga, angalia Paulo anachokizungumza.
See what Paul is speaking.
Ameanza kueleza historia kwamba nyinyi mnazungumza mnavyozungumza, mnaniona mnavyoniona, lakini msichokijua ni hiki: Mungu alinitenga tangu nikiwa tumboni.
You're speaking the way you're speaking. You see me the way you see me. What you do not know is this. God set me apart before I was born.
Pamoja na yale ambayo nilikuwa nayafanya, pamoja na kuliuzi kanisa, pamoja na kuwapersecute mitume, pamoja na kuandika baraka za kuwaua watakatifu wa Mungu,
Despite of what I was doing, despite of persecuting the church, despite of persecuting the disciples, despite of writing letters to kill the people of God,
lakini Mungu alinitenga tangu nikiwa tumboni.
God set me apart.
Maana yake nini?
What is the meaning?
Oh. Maana yake nilikuwa ninayafanya haya huku tayari nikiwa nimetengwa.
I was doing this while I was set apart.
Today you can see somebody a killer.
Leo unaweza kumwona mtu muuaji.
You can see somebody a prostitute.
Unaweza kumwona mtu malaya.
But he is sanctified.
Lakini ametakaswa.
But she is sanctified.
Lakini ametakaswa.
Ah, my God. Unaweza ukamwona muuaji,
You might see a killer,
mzinzi, kahaba,
an adulterer, a prostitute,
mwizi, lakini mtu huyo Mungu alishamtenga.
a thief, but that person, God has set him apart.
Mungu alishamtakasa tangu akiwa tumboni mwa mama yake, akamwandaa kwa ajili ya kazi yake.
God had already sanctified him since in the womb of his mother.
Lakini nini kinasubiria? Ni wakati na majira.
What is being waited is the time and the season.
Lakini wewe unabaki katika kuhukumu, wewe unabaki katika kusema vibaya, lakini usichokijua, unayemsema kwamba ni muuaji ni muuaji aliyetakaswa.
You remain in judging. You remain in speaking evil. What you do not know, the one you're speaking of is a killer, is a sanctified killer.
Unapomsema ya kwamba ni kahaba, ni kahaba aliyetakaswa.
When you say the prostitute is a sanctified prostitute.
Unaposema ya kwamba huyu anajiuza, anajiuza lakini ametakaswa huyo.
When you say this, he's selling himself.
Oh my God. Kanaramashatamadias jibohoko. Leo hii huyo ambao unamuona ni mchawi.
The one you're seeing is a witch.
Yes, ni mchawi, lakini Mungu alimtakasa.
But God sanctified him.
Anasubiria wakati na majira.
He's waiting for the time and the seasons.
Ilimpasa Paulo ambaye kipindi hicho alikuwa anajulikana kama Sauli kusubiri mpaka wakati sahihi wa Mungu uliokusudiwa,
At that time, it's called as Saul, to wait until the purpose right time of God, to hear the voice of God calling him
aisikie sauti ya Mungu ya kumuita katika ule wito ambao tayari alishaitwa kwa ajili ya kumwandaa.
in the calling which was already called, to prepare him.
Yes mwanangu. Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 15. Yes, soma
Mstari wa 15. Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake.
Yes. Yes. Akaniita kwa neema yake.
He called me by his grace.
Manake neema ya Mungu ilimuita Paulo tangu akiwa tumboni, lakini bado alikuwa muuaji.
The grace of God called Paul since in the womb, but he was still a killer.
Lakini bado alikuwa ndiye wa kwanza katika kuliuzi kanisa.
He was the first one to persecute the church.
Yes, mstari wa 16
Alipoona vema kumdhihirisha mwanaye ndani yangu ili niwahubiri mataifa habari zake.
Anasema alipoona vema, manake wakati Mungu alipoona kwamba sasa ni wakati umefika wa yeye kumdhihirisha Kristo kwa mataifa.
When God saw it was time to reveal Christ to the Gentiles,
Yes, endelea.
Alipoona vema kumdhihirisha mwanaye ndani yangu ili niwahubiri mataifa habari zake, mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu,
Yes. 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 Mstari wa 17, endelea.
wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu, bali nalikwenda zangu Arabuni, kisha nikarudi tena Dameski.
Yes. Manake akaanza taratibu za kuitikia mwito wake.
he began the journey of responding to his calling.
Lakini kabla ya hapa aliliuzi kanisa.
Before that, he persecuted the church.
Aliandika waraka wa kuwakamata watakatifu wa Mungu. Alikuwa ni mtu wa kuleta mateso.
He was a person of persecutions.
Ndio huyu alishiriki kwenye mauaji ya Stefano. Stefano anapigwa mawe, wanaompiga mawe Stefano nguo zao walimpa Paulo awashikie. Lakini yet huyu huyu anasema Mungu alinitenga tumboni mwa mama.
But the same person says, God set me apart from my mother's womb.
The same to Yeremia.
Hivyo hivyo kwa Jeremiah, before,
Mungu ana kabla sijakuumba nalikuchagua, kabla haujatoka tumboni nalikutakasa. Maanake the same to Paulo alishatakaswa tayari.
he was already sanctified.
Alishatakaswa tayari.
He was already sanctified.
Usichokijua ni kwamba kuna utakaso ambao Mungu anauweka kwa mtu hata kabla ya yeye kujua.
What you do not know is that there's a sanctification which God placed in a person before a person gets to know.
Ikiwa mtu huyu amebeba kusudi la Mungu, ikiwa mtu huyu ana kazi ya kufanya na hawezi kuikimbia.
If this person carries the purpose of God, if this person has the work of God to do, he cannot run from it.
Yona alijaribu kukimbia kazi hii, lakini mwisho wa siku alishindwa na ilibidi afanye kusudi la Mungu. Yeremia ukichunguza, alikuwa anajaribu kukwepa na kusema Bwana, mimi mdogo hivi na hivi na hivi, lakini Mungu akikuchagua amekuchagua.
When you search about Jeremiah, he was escaping. Lord, I'm young, this and this. But when God chooses you, he has chosen you.
Mungu akikutakasa amekutakasa.
When God sanctified you, he has sanctified you.
Lazima kulifanya lile ambalo Mungu anataka uweze kulifanya.
You must do what God wants you to do.
Nikutie moyo na nikutie nguvu.
Let me encourage you.
Usiangalie ni mambo gani ambayo unakutana nayo.
Do not look at what things you encounter with.
Usiangalie ni mambo gani ambayo yanakuzunguka.
Do not look at what things surround you.
Usiangalie mambo gani ambayo unayafanya.
Do not look at what things you do.
Kuna wakati utafika, na utakapofika huo wakati, kila ambalo linaonekana kwako ni baya, Mungu atalifanya liwe mwisho.
Time will come. When that time comes, whatsoever is seeming evil to you, God will put it to an end.
Kila ambalo kwako linaonekana kwamba halifai, linampinga Kristo, kwako litaonekana ni mwisho, kwa sababu Mungu alishakuchagua, kwa sababu Mungu alishakutakasa.
Whatsoever is seen to you, it goes against Christ. It will be seen to an end because God had chosen you. God had,
Kama alikutakasa, alikutenga kwa ajili ya kazi yake,
if he sanctified you and set you apart for his work, he will sanctify you again
atakutakasa tena kwa ajili ya kuyaishi maisha yanayoendana na ile kazi.
to live the life that goes with that work.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Kwa hiyo muuaji aliyetakaswa ni yule ambaye anajikuta akifanya mambo ambayo yanapotazamika hayaonekani kuwa ni mambo ya Mungu, lakini bado mtu huyo Mungu amemchagua, bado mtu huyo Mungu amemtakasa.
A sanctified killer is the one that finds himself doing things that when they are seen, they do not think that they are godly things, but still this person God has chosen him. Still this person God has sanctified him.
Wapo wengi wameshachaguliwa, wapo wengi wameshatakaswa, lakini ukiwatazama utawaona kama wauaji, ukiwatazama utawaona kama wazinzi, ukiwatazama utawaona kama watu ambao hawafai,
There are so many people who are chosen. There are so many people who are sanctified. When you look at them, you'll see them like killers. When you see them, you'll see them like adulterers. When you see them, you'll see like people who are men, but they're waiting for the time.
lakini wanasubiria wakati, wanasubiria wakati.
They're waiting for the time.
Wakati utakapofika, Mungu ataudhihirisha wito wao, Mungu atadhihirisha kutakaswa kwao, Mungu atadhihirisha kuchaguliwa kwao.
When time comes, God will reveal their calling. God will reveal their sanctification. God will reveal their being chosen.
Na itakapotokea hivyo, immediately wataanza kufanya mapenzi ya Mungu.
When it happens, immediately, they'll begin to do the will of God.
Hivyo basi, usiwe mwepesi wa kuhukumu, usiwe mwepesi wa kufungua kinywa na kuzungumza vibaya,
So then, do not be easy to judge. Do not be easy to open your mouth and speak evil.
usiwe mwepesi wa kuhukumu watu katika makosa yao
Don't be easy to judge people in their wrongdoings, even in their behaviors.
na hata katika tabia zao, kwa sababu utakayemhukumu leo ndio huyo ambaye utamwona kesho Mungu akimtumia.
The one you'll condemn today is the one you'll see tomorrow God using him.
Kumbuka maandiko yanasema Mungu aliyachagua mambo mapumbavu
Remember the scripture says, God chose the stupid things in this world.
katika hii dunia ili awaaibishe wenye hekima. Aliyachagua yaliyodharaulika ili avibatilishe vyenye nguvu.
He chose the things which are not seen good.
Kwa huwezi kujua ya kwamba unayemhukumu leo, kesho utamuona akiwa kama nani.
You may not know the one you condemn today. How will you see him tomorrow?
A sanctified killer.
MWUAJI aliyetakaswa.
Ni muuaji, lakini Mungu amemtakasa na amemwandaa kwa ajili ya kazi yake.
He's a killer, but God has sanctified him. And God has ordained him for his work.
Na wakati utakapofika, Mungu atadhihirisha hilo.
When time comes, God will reveal that.
Somo hili lifanyike baraka kwenye maisha yako na lilete mwanzo mpya kwenye maisha yako.
This sermon, let it be made a blessing in your life, and let it bring a new beginning in your life.
Umebarikiwa mno.
You're so much blessed.
Natamka baraka kila eneo la maisha yako.
I declare blessings every area of your life.
Natamka ongezeko kila eneo la maisha yako.
I declare increasement every area of your life.
Popote palipopungua, neno la Mungu linasema katika Zaburi ya 138 mstari wa 8 ya kwamba na Mungu atanitimilizia mahitaji yangu.
Anywhere there is lack, the word of God says in Psalms 138, verse 8, and God shall fulfill,
The God will perfect that concern me.
and God will perfect.
Haijalishi una upungufu aina gani, haijalishi una udhaifu aina gani, lakini jitie nguvu na ujipe moyo kwa andiko hili ya kwamba Bwana atatimiliza mahitaji yako.
It doesn't matter what kind of lack you have. It doesn't matter what kind of weakness you have. Encourage yourself through this scripture. The Lord will perfect all that concerns you.
Maanake pale ulipo dhaifu, Mungu atakutia nguvu.
Where you're weak, God will make you strong.
Pale palipo na dosari, Mungu ataondoa dosari hiyo na utukufu wake utaonekana kupitia wewe, na hakika watu watasema wewe ni mbarikiwa.
Where there's anything not right, God will take it away. And his glory will be seen through you. Indeed, God, people say you're blessed.
Umebarikiwa mno.
You're so much blessed.
Ninaziona baraka za Mungu katika udhihirisho wake kwenye maisha yako.
I see the blessings of the Lord in his revealment in your life.
Pokea ongezeko, pokea ustawi, pokea mpenyo, pokea mwanzo mpya katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai.
Receive increasement, receive successfulness, receive breakthrough, receive a new beginning. In the name of Jesus Christ, the living God, amen.
Amen. This is ProphetSimonCharisma from Life of Christ Ministries.
Huyu ni ProphetSimonCharisma kutoka Life in Christ Ministries.
Shalom.
Shalom.
Thank you.